Alexander TV for professional update.
Bo, mimi nitaweza sema tokeni ni fomu chafu sana na
Barcelona kuna wachezaji wangapi ambao nawafahamu kwa majina? Wawili au watatu?
bo, kule kuna mchezaji ambaye anaitwa Polo Grande, kule kuna mwingine ambaye anaitwa Filipo. Filip, sijui kama Filipo nani, na kuna mwingine ambaye anaitwa Reani.
Reani.
Anawajua sana, wanacheza vizuri sana kwenye hiyo timu ya nani ya Barcelona.
Na nasikia kuna mwingine ambao wanamsajili ambaye anaitwa Twibonge. Lakini pia kuna mwingine Messi.
Merci unamjua, Eto Samuel bote nawajua.
Yeah. Nani?
Eto Samuel kama Eto Samuel kama Eto kama Nyeto ya nini Eto kama Nyeto ile ya kukulia bugali.
To. Yes, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV? Naitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu, Warundi wananiita Orasese, Umurara, lakini pia wenzetu wa Roma ni Katolika ndo wananitaga Maria Sombe. Na leo nimewaletea mtu mkali siku nyingi sana anaonekana kwenye screen za Alexander TV, anaitwa Baba Pesa. Ana majina mengi sana, Dingo, Fasta Ko. Ni mtu mkubwa sana, tunamleta tena kwa maana ana mashauri. Si unajua tena mwisho wa mwaka huo, lakini pia akapendekeza kuwa tuwe maeneo yetu tena. Si unajua wanasemaga kila binadamu atapitia hapa. Kwa ana mada yake, ana vitu vyake ambavyo anapenda tuvizungumzie kupitia ukiona kwa nyuma huko kuna nyumba za milele ndio tunasemaga. Yani Soga MS Mwaga Sombe, wahuni ndo ananiita Mwaga Kisamvu. Za asubuhi brother.
Tumemshukuru Mungu sana, salama kabisa, mambo yote ni kwema. Tumemshukuru Mungu kabisa.
Umeamka salama?
Nimeamka salama, lakini na majonzi mengi sana, tutaongelea baadaye. Nimeamka salama
Anaitwaga Baba Pesa.
Baba Pesa kabisa, kwa sababu watu wengi wanafungwa mahakamani, tena wanajileta kule mahakamani ya kwamba mimi nimetoka. Sasa yani anakuwa kama dume la chura sasa, ama dume la bata. Ukimwongea dume la bata maji, anaona hapa ni raha tu. Njoo hivyo, njoo maana naitwa Baba Pesa, maana ulimwengu unaenda tu na mambo ya nani, ya rushwa. Asante sana.
Ya, lakini pia tena faster.
Fasa haraka haraka, sio kwa kutembea kwa uzembe.
Haraka.
Ndio maana naitwa jina Fasta, kwa haraka haraka, yani haraka sana.
Okay. Ya, kwa asante sana.
Nouveau regime.
Sawa, tungeanzia kwanza kwa maana hapa Mwaga Sombe ni mtu ambaye tunasemaga ana macho madogo lakini anaona mbali sana. Kuna kitu ambacho nimekiona hapa, shusha kichwa kidogo. Fanya kidogo tu hivi, mashabiki waone. Picha ni zoom kidogo hapo. Barcelona ko ina maisha lada brother ni mshabiki wa Barcelona. Kwa nini uvae kwanza kofia ya Barcelona?
Mimi niko kabisa mshabiki wa hiyo timu. Hata na mimi wakati nilipokuwa mtoto tuliweza kucheza tu mpira, basi na mimi nikaona niwe mtu wa maendeleo ya mpira. Lakini kwa kuangalia siku hizi mipira inachezwa chezwa kwa mangumi, kwa mateke, alafu inakosa kutupa sisi mashabiki raha. Lakini mimi niko fana wa nani wa timu zote za Ulaya na hapa kwetu kambini, zote na hapa pote Tanzania na Kongo kote Maburundi, mimi niko mshabiki tu. Sina timu yoyote inayochukia kabisa hapa ulimwenguni.
Ya, na Barcelona ni timu ya hapa Afrika au ni ya sehemu zingine?
Barcelona ni timu za huku Ulaya, sijui kama ni Uingereza, kama ni wapi huku njoo kunapoikama Barcelona, sijui Chelsea, Bafana Bafana, zote ni timu za huku huku Mabulaya huku.
Ya, kama challenge kidogo tu tungependa tuelewe Barcelona kuna wachezaji wangapi ambao nawafahamu kwa majina? Wawili au watatu?
Bo, kule kuna mchezaji ambaye anaitwa Polo Grande, kule kuna mwingine ambaye anaitwa Filipo. Filip, sijui kama Filipo nani, na kuna mwingine ambaye anaitwa Reani.
Reani.
Anawajua sana, wanacheza vizuri sana. Kwenye hiyo timu ya nani ya Barcelona.
Na nasikia kuna wengine ambao wanamsajili ambaye anaitwa Twibonge.
Kule Bulaya. Huyu sijawahi kumuelewa kabisa.
Lakini pia kuna mwingine Messi.
Merci unamjua, Eto Samuel bote nawajua.
Yeah. Nani?
Eto Samuel kama Eto Samuel kama Eto kama Nyeto ya nini?
Eto.
Eto kama Nyeto ile ya kukulia bugali. Samuel Eto.
Lakini pia kwenye kofia yetu ya Barcelona kuna wengine ambao wanaongezeka huku, tunaona kama kumeandikwa andikwa. Ungetusomea kwanza hapa. Hapa.
Hapa panaandikwa Paulo Laurent wa jamaa kubwa. Basi Paulo Laurent wa jamaa kubwa.
Ndio ngine mchezaji huyo.
Ni mchezaji kwa filamu hapa, kama mimi hivi niko mchezaji sawa kabisa, unauliza vizuri.
Paulo yani.
Paulo
Ndo wewe tena sasa, jina maarufu ya familia
ambayo inajulikana kabisa mfamilia yetu.
Asante sana. Sasa kaka, tunafikiri wewe ni shabiki sugu wa Alexander TV, na labda tungekuwa na kidogo ambacho ungependa kukiongea kupitia Alexander TV. Labda unaweza ukasema Alexander TV. Alexander TV, unasema tu kwanza Alexander TV.
Alexander TV, mimi Professional Update.
Professional Update. Yeah. Professional update. Professional update.
Protection Abed.
Update.
Update.
Yeah. Asante sana. Ya, sawa kaka, nafikiri labda tuingie kwenye mambo yetu sasa, tuingie kwenye mada. Na kuna vitu ambavyo tunapenda kwanza tuvizungumzie kutokana kipindi hichi cha mwezi wa 12 ni mwezi ambao una mambo mengi sana. Na kabla hatujafikia kwanza, kuna clip fulani ya Brother Dingo ambayo imetrendi kwa sasa hivi kabisa mitandaoni, ni kila sehemu status zinawekwa wekwa, brother na kifomo fulani hivi anakipiga piga. Kwa watu wengi walishtuka na kusikia kuwa Brother Dingo una token, na walikuwa wanategemea kuwa baba pesa, mzee wa mashauri, labda unaweza ukafika Marekani na unakuwa mshauri mkubwa sana kule Marekani, lakini hawana mategemeo, wanasikia wewe una token. Unaweza ukasemaje kwanza hapo?
Bo, mimi nitaweza sema tokeni ni fomu chafu sana na imeumiza watu sana.
Yeah.
Fomo tokeni sio fomo kabisa, ni fomo tu ambao watu walipewa kama vile ni kuonewa. Kwa sababu mimi siwezi kwenda Marekani, mimi nimetoka kambi ya Rugofu. Sikujua kama kambi ya Rugofu kulitoka gari za watu ambao walikuja na sura mbili kutoka kambi ya Rugofu. Tukafanyiwa sensa 2010 ya kuvaa vikomo, tukapewa usajili mpaka sasa hivi tena usajili huu tukaunyang'anyiwa, tuinyang'anywa usajili wetu 2013. Tukaona hii ni mambo ya ajabu, lakini tu niwezi kusema ya kwamba wanaotuhudumia ndani ya kambi wawezi kutujua vizuri, kwa sababu zile fomo, tena nasisitiza bila kuoga, ni fomu chafu, ni fomo tokeni, fomo yani sio fomo hata inashindwa hata na kichwa cha kuku, kwa sababu hata kichwa cha kuku ukikipiga utakulia hata tonge za ugali. Yani zile fomu zinashindwa hata na ndagaa. Basi naomba tu wale wanaotuhudumia ndani ya kambi waweze kutujua vizuri, waweze kusapoti sisi, kwa sababu na sisi tuko wakimbizi ambao tumetoka DRC bila ubaguzi kwa wakongomani wote. Tunatakiwa tu wakongomani wote na tuwe level moja na tuheshimiane ndani ya kambi. Tuheshimiane ndani ya kambi kwa wakimbizi. Basi hili ndio litaweza kuwa la kwangu, lakini hiyo sio fomu kabisa, ni fomu chafu.
Fomu chafu.
Yaani fomu chafu. Ni kama fomu la darasa la chekechea tu.
Asante sana kaka. Lakini pia tunafika mwezi wa 12.
Ya, na tulipenda kwanza tuelewe Andrew Friend Boy ni rafiki yako sana, lakini pia kuna undugu kati yenu. Tulipenda tuelewe mpaka sasa hivi Andrew Friend Boy yako Marekani, labda ashaye kukukumbuka Andrew Friend Boy. Kwa tunaona maisha yako ni mazuri, ushabadilika nini kitu kana hicho, labda Andrew Friend Boy anazingatia makoto.
Kijana huyu ambaye yuko Marekani hajawahi kunisaidia. Unajua watu wengi wanataka paka kusaidia awe ndugu. Lakini mimi ningeliomba tuachane na hizo tabia. Mtu usiangalie paka mtu awe mtu ukoo wako, awe mtu paka wa familia yako. Kusaidia kulingana na hilo. Kusaidia ni kusaidia mtu gisi alivyo. Bo, namwombea kijana huyu Mungu amsaidie tu. Kuna siku moja atanikumbuka. Unajua watu wengi wanajisahau sana kule Marekani kwa sababu ya kazi kuwa nyingi. Na ni watu ambao wana familia zao. Naomba popote huko Marekani wote ambao wameshawahi kunisaidia kama vile rafiki yangu Viva yuko pale Marekani, ndugu yangu nani Makanaki yuko pale Marekani. Mchungaji wangu Mloko kweli yuko pale Marekani, mtoto wake ameshawahi kunisaidia Biblia, mtoto wa mchungaji Mloko kweli. Na mama Dekambi Abilola yeye naye aliwahi kunisaidia hapa nyumbani tukingali naye hapa Rugufu. Akanisaidia nyumba ya bati na akanisaidia kule. Naombea wote wote wale ambao wameshachangia mkono wao na wengine wote wale ambao wameshachangia mkono wao kwa kunisaidia mimi. Mungu aweze kuwabariki wote ambao wameshawahi kunisaidia. Na wale wengine bado hawajawahi kunisaidia wanikumbuke. Tulikuwa wote vizuri ndani ya kambi. Na tulikuwa tukisaidiana humu kambini, jingo nifanyie hivi mtoto wangu na kufanyia, lakini kufika Marekani huyo jingo tena hana sababu na wewe. Lakini mimi nakuombea Mungu, Mungu akubariki wewe ambao hujawahi kunisaidia. Najua siku moja na wewe utanikumbuka. Lakini kusaidia mtu na sisi ambao tunaosaidiwa tusiwe tuna force. Watu wengi wanataka kuforce. Wewe unapewa tu, wakati kama wewe unapewa kaa kimya. Wewe una force yeye ule mwenye alienda Marekani, wewe ndio ulimtuma kule. Mimi nakuwaka kigeugeu sana wa ndugu zangu. Si mnaona hapa nilianza vizuri. Mimi ndiko kameleo asanza kena tira. Acha kucheka. Kameleo asanza kana tira. Kwa hiyo kitu ninachotaka kuomba wa ndugu zangu Wakristo wengi sana wametoka hapa. Wakristo wengi sana, Wakristo sio kisu. Nasema sio kisu. Kristo.
Yeah.
Yaani wale watumishi wa Mungu ama wale watumishi wa Yesu Bwana Yesu, Yesu Mwokozi. Muko huku Bulaya, kwa nini munapata mambo ya anasa wa ndugu zangu wachungaji wengi? Mwana hapa mlikuwa wachungaji wazuri na tulikuwa tunawaona vizuri, mlikuwa kwa hapa. Mimi sina haja ya kuwataja majina, lakini mtaniona kwenye mtandao. Geuzeni tabia zenu wachungaji. Mmeacha kanisa kwa upweke. Mmeacha kanisa watu wanazuruba zuruba kama Yona. Yona wakati alipotoka Tarasisi kwenda Ninawi, alikuwa anajilalia, alikuwa anafikiria ile meli ni ya baba yake. Yona ni mtoto wa Amitai. Kilikuwa kinajilalia tu. Kwa hiyo wachungaji tumfate Yesu. Yesu hajatuambia sisi tu wachoyo. Yesu amesema ya kwamba pendanini nyinyi kwa mpendani nyinyi kwa nyinyi. Sasa kwa nini wachungaji wengi mnaenda kubadilika huko Marekani wa ndugu zangu? Na nyinyi ndio mlikuwa mnatuasa makanisa kutuhubiria. Naomba mgeuze hizo tabia zenu wachungaji.
Mapasta labda ungewaambia
Mapasta, muache hizo tabia.
Yetu wa taifa kwa Kibembe. Ungerudia kwa Kibembe tena.
Bachungaji. Bachungaji mwayoka lo abile. Ano akambeto abele bechwasi tobe byangene mwayoka lo abile bachungaji. Ini ni mwike menyumenda lakini sina mutaja. Muna chenyu familia no makambi lakini mwayokalo ana sasa o Marekani banduku chane bachungaji. Mwayokalo ana e banduku chane. Yaloso na sana mwalo ele echibwa mwashika mwalaka Mungu amwelele na haya inalola moja mbili tatu lakini kanisa bino bite bya osama kanisa. Nawe mchungaji walola kanibwina ila byani bite ina ila sima ina eta eno nde mutimizi wenyu wajibu banduko chane bachungaji. Bandoko chane babembe na baombaka bebembe. Ekyo mikenge, ekyo imikenge nikyo mwana mwana yaso na manga ya buibi.
Tosuingela mwaka mpya. Mwambwela bile tuendelee iba tumuiba ama bile. Napata iwata tomomona inamulangesha. Shikyo wata chincha bincha bolema hii. Lakini patalo chino. Patalo chamanga chimwana bitaje nombi eta chi cha ee. Nde olo tole ane ni wata mapatalo mabitaje. Nataka ni ome kanisa. Kanisa chetu benyonge muna mapungufu ndani ya makanisa, bachungaji muna mapungufu. Sababu benyi mule motenda pali wata patalo apali tonyesha onyesha mienda yobe akate ono aretaro ta pasu itanjwa kanisa hata na inje. Inje ongi wapaswa mango wata mienda yemo a. Ine bino kama ni wati bino inshikwa no duma kanisa. Shikwa no duma ni wanento simple tu. Inateni wate la bino hata natangu jichanganya sawa tu. Lakini sasa bala batu mmo obje makanisa tatu tabe ikana babe na bino bamango wata bimapatalo akina bitaje mana ba machi bamanga bayo eta desordre o uye amemi longo benchungaji kama ali ndoko chobe kale mwana wa china lobe kale mwana wa mucho mango kemba kwaya echo kanisa ile ya so kele nyo oke ni moto cha benyu bachungaji bi mukyo eta ba mu batu mwa batenge makanisa mumotenga ntu akonda achibabe mwantenge na yake male ke usuku mukiupata yo kanisa shatenda yusu ni wali ine inishina konda ni motendo batu bakonda mango benchungaji wa ni kanisa unachombele wa maozo shishi naja nobe na shishi naji otenda ni ike tule ano wangunga byangene kanisa na ni motenda kweli ini nikiwa ntu simple ino sen kanisa shikyo afana madaraka kanisa hii shikyo afana amo kabisa lakini ni muonana sana batu bala bamokemba kwaya ibatu bachungaji ba kwanza bechu lakini wasanga mwana wa nlome awete patalo akati anobe mchungaji omontenda kanisa sasa inji wa eto montenda ama lili osabana kwaya. Kwa hiyo ni motaki tena nibo alondo ama kanisa tole ana iyana na masumu enenge amasumu kia usuku nikyo etenda amasumu i totomole achino tabia ata chicho tabia chiana na masumu cha achole ama Yesu achulo to wani utomangwana na masumu Yesu achulo to wato mangwana ndi ni motenda ebembe bino mchungaji to motaki mona tonge mchungaji nobe ole nani mushukuru sana sababu benyi bakiwa ba onda madaraka tole aneniana na masumu kila mtu ana wake nchiko etabu enyewe etabu ya Warumi yatenda kila mtu atajibebea mzigo mwenyewe 14:12 14:12 yatenda vivyo nde tole ane na alondo ayakana makanisa iyana na milambo iyana na mama lwachi mashishi na maana banga bale mupata malwachi mashikyo uwa mabonde makyo tatu ndio nyumale mabo mabatu bitule bato ama twechona nyama akili tole ane na mazingira mose rika chose tomango bala hata nyama bala tu hata nyama ina haki ishi una haki ya nyama yenge ishi lakini bino nono suku tobo ya kaovyo mbochi chabe ni yiba ninalotela ni wakyo baba yibi mweno kambe longe na sisitiza shishi bande ntu china benyu de class muli baibi manga benyu ibatu basumbwa du kambe manga ba de class kambe yos sababu waelewe ni nile mibi wa e ole mo osichangilila ine tole ana chicho ali na kitu kenyingo nataka kusema mtu akienda mahakamani, mimi mwenyewe nitajitoa mfano. Napofanya kosa ya kubaka sitakiwa kurudi nyumbani, natakiwa niende na nikae kifungo chochote. Nyinyi mnafanya miaka 30, miaka 30 hii si ni miaka kidogo hii, ni miaka yote tu ambayo haijulikani sasa. Kwa hiyo mimi nikibaka nikishikwa mnifunge hiki kifungo tu. Na mtaniona hivi kwenye mtandao, lakini watu wengi wakitoka mahakamani, akiwa mwizi anatoka mahakamani tena anakuja kwa kama dume la bata, nimetoka tena mahakamani. Huu wizi utaisha mkambi siku gani? Watu wanavunja manyumba. Ni kwa nini? Wezi kwa nini wanatusumbua ndani ya kambi? Wa ebe nyua hivi mke wa atusumbua. Inyata na nyumba chuchinge chikio sola make. Ni moto cha nyumba chikio sola make. Emuno kambi ndi mwa kwanza imona nyumba chikio sola make. Magaruma mai Na mipangi nyata no busukwele ya Oyo tobali no be nyumba nos. Inos. Na shimu wadi bu ine nabati nikyo mwa nabati shaumu. Shishi onge serikali no tango opina mwele tu.
Eno ni mwatenda kweli, mwatusumbua manga sana mwenu kambi bwana. No oyaka kwanza baadaye manga bingi byose baadaye nyuma yana. No tango yakaobe kama nino basha. Na ino wesa. Subutu icha onile ni mumbwa mtandao bi. Subutu ino sicho etani bibi. No batisha tu. No pina mwele kabisa. No opina mwele kabisa inshiko taka mibi. Ine shiko taka mibi kabisa. Binge byose bya masheria baadaye unyuma nana. Na ino tena ni bochichenyo sheria. Benyi babe abwibi no nkambi. Mumuda na bayibisanyemo. Kama mufungai mufungi lakini natenda nyo benyi bose bamotenda sheria mabo benyi bose mumuda na bayibisanyemo. Eske mibi wa olo washichu ibo serikali. Na benyi mwanle elele. Nde mnanchapa masasi. Asante sana Mungu atobariki enete eshi etu itani ele boba. Ele etu enimo tena ni wezi. Wanatusumbua sana ndani ya kambi wezi. Na mimi niko nasema hiyo sheria ya mikononi. Siku moja nitaipata hiyo sheria yenu. Kwa sababu wezi wanatusumbua sana ndani ya kambi. Na wachawi. Bora tena uende na mchawi. Kwa sababu mtu akiwa mchawi haujamchokoza hawezi kukuua. Lakini mwizi haujaenda kumchokoza kwake kwenye maeneo yake, yanakuja kuiba. Wanatembea na makatoto 5 litro mabidu mdogo na visu. Vya nini? Unakuja kuiba, unakuja kumuua mtu. Sasa hole kwako wewe mwizi uje unibie. Hizo sheria zitanifata baadaye. Sawa? Hizo sheria zitanifata baadaye. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusisitiza, wizi hivi tunataka kuingia mwaka mpya. Na kama tunataka kuingia mwaka mpya, nendeni mamigunga wapi wapi huku mkalime mashamba. Ila mtu achie wizi, hatutaki wizi ndani ya kambi sisi, hatutaki. Acha tukule mabona ni vizuri na tufike mwaka mpya vizuri. Hatutaki tufike mwaka mpya kwa njia ya wizi. Ole kwako we mwizi, ole kwako. Na ikabu SM ule. Ndio kwenye ni ikalaka. Hizo sheria zenu hizi, mtu anaenda mahakamani tena anakuja kujivimbisha nimetoka mahakamani. Ole kwako kwangu.
Yeah.
Nikikubahatisha utaona hilo. Sijasema, ngoja bwana. Sijasema mtu kwenye mtandao. Unapokuja kwangu umesema nini? Nitakuuliza swali, nimesema nani? Wewe ni mwizi ambao nao nisumbua ndani ya kambi. Nitakuuliza hivi, tutaulizana maswali sana. Usilete ujanja wako wa kipumbavu kwangu. Nitakuuliza wewe ndio mkuu wa uwezi humu ndani ya kambi. Nilikuongelea. Mimi na wewe tulijuana wapi? Leta vitu ambavyo uko navyo vimeelezwa sawa sawa. Hivi nataka kuuliza hii kambi hivi watu wote wanataka wezi? Mbona hata na vyombo vya sheria vinasema wizi wizi wizi. Na sisi raia wizi wizi. Nani ambaye anataka mwizi sasa ndani ya kambi? Apandishe kidole ule mwenyewe anataka wizi na anifate kwangu. Ndio tutaulizana naye maswali vizuri kama wewe unapenda wezi aje. Usilete mambo ya upumbavu bwana. Niletee vitu ambavyo viko na akili sawa sawa. Na Mungu aweze kutubariki kwa machache. Asante sana.
Yeah. Labda neno la mwisho tu la kuambia watu hapa kwetu, lakini pia na watu wa Marekani kutokana na mwaka mpya. Tunaenda kuandaa mwaka mpya hivi.
Tunataka kusema mwaka mpya wa ndugu zetu ambao mko Marekani. Mna familia nyingi sana ambao mnaacha hapa kambini. Na familia hizi bino bamanga bolya bito. Ba ndo bito ma eke. Na isongola sana banduko cyane bale Marekani, na isongola. Apana lela lwembo lwake Marekani to oshi ate apesa. Aongola lo mona mwalo mima oo. Ama kama mwamele bokyo bwangeno la bwana. Anaokalo abwana unalo otendela mu lusuku. Ama buchibwa benyola.
Bernard.
Bernard lunga no kalo ana otendela sana. Obe baikete bwale uchimu fraga changeli sana. Omotenda Marekani to oshi ate apesa. O walo byala o ate ola. Baba ngoto wa no sindi baba nduko cheto tunachana bile. To tunachana, tuachana bile. Mungu mbona atobe antwa wale nentole ai. Tomonane. Wamona uki Mungu ai bumbafu. Ibira mkungu ndoto ni nalota wane ulacho nyatela ine, acho nyatela wayo wamai. Kwa hiyo ni motaki tenda banduko chane bose bale Marekani, Canada, Australia, Sudani. Na mutakela mwaka mpya. Na mutakela mwaka mpya. Mutukumbo nike nabo twachani shukurani manga obatu bakyompa. Hata nonkambe obose bakyompa na toa shukurani Mungu amwelele sana.
Babwele
Na bala bose bashikyompa Mungu amwelele tu.
Benyu wenyewe mwike mafunja mabele paka manga paka oo echo chingi pata funja. Oo chenyewe mchalo pata na shimona muntu amo mato ya oo funja hii. Nonkambi. Ali mombole ndekwele nyama ni wele abibyo. Ongisa ngamo amolonda funja onchoe bata. Yi. Ano nkambi nde mwa zuzuka kabisa. Nyama echo chingi mwa mafunja. Nde mututumile franga funja. Cha nyike chalo owa lakini bino longe. Chimwando wanja butilitili mmu bintu mutomona ngena bantu kuchane. Mutomona ngena nimose adibo ele furaha mule teshi nibo na musomba bupe. Ntwano wa etwindi intwa onyemia intwa obala. Wa mana nini nabanduko Marekani bino bongwa inde. Na enge tunatakita ndo banduko chane bakimwili nsotaka nimalize. Kama le nduko chane obe mwana wa mwicho obe mashe obe shemegi obe ma obe mwicho wane obe tata hos wagusa ni wale nduko chane wane mweko to natenda binu mukome onili mukome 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 kabisa longe mukome omabele wa mane ina mango sedi wana batu bashishi banduko cha batu bashishi banduko cha nini bakiwa ba mungunga mwenuka la imango mona chane picha o Marekani kama na kili abo ntu na abo na kama le abwa endele imango mona chane picha shataka lumu lusuku nyungwe jingo na omona untandao no tukyo ngwatelecha le ananane sha ubisa no bole le lautare cha unusuku tare yomine nanu unusuku ole e kabisa ole na neikumbu aine na sisitizo ole anenane ole e baba kyo mango baba bo mango mpo cha bongena ba mango mpa na bala bashikyo mpa eto benyi banduku mule anenane kabisa lomo losuku nongwa nibo jingo watendela inoto alonge pale ino itotende no bo ebyange inoto le ananane kabisa tangu lunusuku bine binima tena no beyano nina banduku manga banala echa lakini hata salamu chabu shina chiungu shatenda batu bashishi banduku natenda banduku iba nima watenda banduku chane yanjo bashama kolo obalala bani nyumba shima tenda batu bose obe mangu imana na ini inosa obo mangu imana na ini inoso washingwa telecha lakini oso shina ngwatelecha obandoko chane mukome nane kabisa na hata lusuku nishiwe apana lomo lusuku itoma choe franga olwane lu ole imwa eungwa ontandao eno etumweche ini watenda imweche eno etu eno eche ontandao kwanza iyo ba kwanza yechibu shataka lomo lusuku nibo jingo akwa na icha franga vino okome nane kabisa. Asante amanga nataka nitende bobonyi boshenji bule nabo ni momato ambese yomwele echo akei lakini salamu hati yungwa hata bobo tibo atenda bibyo lusuku nalo oela echa ake sababu ntwa lumbula pano oela echa hele kimya benye kyo kimya yabo shenji yabo lema apana lomo lusuku muntu ichange olwanelu na ini na chiwa ni na familia batata mwabalo butwa batano nile ntwa jamaa ye olosana ini bange beto wale kanyashi fi nani kusini ya Goma bange bale kale omomana obe kama twambia franga na osichikwa ine mshenji uwe ole e kabisa imwa ungwa pana momango wachane picha ontandao na pani mango wachane picha hata muna nole e kabisa shishi na aja nobe na bunga pano bana ina aja mshenji uwe sawa ninke na wela.
Alexander TV for professional update.